Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, alright. Basi leo ikiwa ni Septemba 7 mwaka ni 2021, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani hapa naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Kenya wapiga kijembe Arsenal, Lukaku nyie silingani na CR7. Okay, naam. Hapa sema Mungu saidia Taifa Stars yetu ishinde. Huyo Shako Bala, mambo ya anza kunoga Simba Day. Katika World Cup leo Jumanne ni Tanzania vs Madagascar, ambayo nyimbo hiyo mtanangeo utapigwa saa 11 jioni. Leo ni Tanzania vs Madagascar. Okay, Ndemla naye amechukua uamuzi wa miaka miwili nyuma. Ni vipi ukizama ndani unapata hiyo taarifa katika ukurasa wa 15. Kwa tizi hili watakula nyingi. Hiyo ni Nabi abadili dozi kambini fresh. Hiyo ni Nabi huyo abadili dozi, asema kambini huko ni fresh. Anasema kwa kazi hii watakula nyingi. Hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young African. Mwana Spoti tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Social adai Chelsea watawasumbua ubingwa EPL. Hiyo nasema tunabeba. Huyo ni Social asema katika ubingwa EPL wanabeba. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mwelekeo mpya kesi ya Mbowe, Jaji Luvanda akubali kuachia kufuatia maombi ya Mbowe. Pingamizi la pili la gonga mwamba kusubiri jaji mpya. Okay, hiyo ni mwelekeo mpya kesi ya Mbowe. Hapa sema kauli ya Jaji Matungi ya waibua wapinzani. Kauli ya Jaji Mutungi ya waibua wapinzani. Ya waibuaje taipo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa anasema CCM yaingia kati soko la mahindi. Hiyo ni CCM yaingilia kati soko la mahindi. Huku nako Ndugai yashtushwa na tozo mpya ya mazao. Ndugai ashtushwa na tozo mpya ya mazao. NEMC nao yajitoza Lake Oil fine ya shilingi bilioni 3. NEMC yaitoza Lake Oil fine ya shilingi bilioni 3. Okay, naam. Gazeti la Mwananchi ukurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba ratiba ya ligi kuu bara yaibua jambo. Ratiba ligi kuu bara yaibua jambo. Hapa Stars mapema tu kwa Mkapa. Tukiona hapo huyo ni captain wa Taifa Stars, huyo ni Mbwana Ali Samatta akiwa kando na Shomari Kapombe, basi wakiweza kujiandaa na huo mtanange ambao wanaupiga leo na Madagascar katika kombe la kuwania kufuzu kuingia kombe la dunia. Mezani hapa nakuleta gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapo linaanza kwa kutujuza kwamba polisi vyama vya siasa uso kwa uso kukutanishwa na msajili wa vyama vya siasa, ashangazwa kila mikutano polisi kujazana, asema wanasiasa ni watu wazima wana uchungu na nchi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa napo katika habari picha tunamwona Kassim Majaliwa azipa agizo zito taasisi za umma. Huyo ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa azipa agizo zito taasisi za umma. Waziri mkuu azindua NMB Foundation. Huyo ni waziri mkuu wa Tanzania azindua NMB Foundation katika habari picha hapo kama tunavyomuona.
Okay, na jaji ajitoa kusikiliza kesi ya Mbowe na wenzake. Taarifa pia utaipata pia katika ukurasa wa 4. Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Taifa Stars tumejiandaa kushinda. Okay, hii ni Taifa Stars. Katika habari picha tunaona wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi kujiandaa na mechi ya kuania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Madagascar siku hii ya leo. Wapinzani Dar es Salaam Yanga African watua da. Wapinzani Yanga watua Dar es Salaam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba jaji ajiengua ni baada ya mshtakiwa kumtaka afanya hivyo kwa kumpa hoja tatu. Hoja gani? Ukizama ndani katika ukurasa wa pili unapata hizo sababu zote na hiyo taarifa kiundani zaidi. Amesema IGP vyama vya siasa msajili uso kwa uso. Huyo ni IGP Sirro asema vyama vya siasa na msajili uso kwa uso. Okay. Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani ya jujuza kwamba Lukaku akataa kufananishwa. Huyo ni Lukaku akataa kufananishwa. Kivipi? Kizama ndani katika ukurasa wa 21 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kata nayo yaiombea Stars ifuzu kombe la dunia. Madagascar yasema inataka pointi 3 leo. Porujen naye afunguka na kumtaja Mbwana Ali Samatta. Okay, naam. Mezani na katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba CCM yaagiza NFRA inunue mahindi tani 1000, naye Rais Samia aiweka tayari Tanzania kwa utalii. Okay, sekta serikali yatoa bilioni 260 hisa bomba la mafuta. Hiyo ni kwa mkoa wa Tanga pekee, tayari wananchi 81 wameweza kulipwa kiasi cha shilingi milioni 12 milioni 123.4 kwa ajili ya kupisha ujenzi wa kambi 4 ambazo zitajengwa katika wilaya za Handeni, Kilindi, Muheza na Tanga Jiji. Okay, hiyo ni serikali yatoa bilioni 260 hisa bomba la mafuta. Anasema jaji ajitoa kesi ya Mbowe. Ni vipi? Ukizama ndani unapata taarifa katika ukurasa wa pili. Huku napo Kassim Majaliwa atoa maagizo 8 kwa wizara na taasisi. Okay, naam. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo hapa linatujuza kwamba Nabi ataka mabao mengi Dar es Salaam Young African. Huyo ni kocha wa Yanga, anasema anataka mabao mengi. Kivipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22 katika upande wa michezo na burudani. Stars Madagascar bila mashabiki. Hii ni game ya Stars na Madagascar kupigwa bila mashabiki. Kenya yaibana Rwanda kwao. Hiyo ni Kenya ya ibana Rwanda kwao. Huku nako Simba Queens yatolewa CECAFA. Simba Queens yatolewa CECAFA. Okay. Twende tuangalie gazeti la Uhuru ukweli daima. Kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba usikose kusoma gazeti la Uhuru Vijijini kila Ijumaa. Lungu zito latua vituo vya mafuta ni vilivyojengwa holela bila kuzingatia athari za mazingira. 66 vya Lake Oil vyakataliwa kuti. Kavu yatozwa shilingi bilioni 3.3. Okay, naam. CCM nao yaagiza serikali kununua tani 1000 za mahindi. Chama cha Mapinduzi CCM kimeagiza serikali kutafuta fedha zitakazotumika kununua mahindi tani 1000 kutoka kwa wakulima wa maeneo. Okay. Pendeza. Naam, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo hapa linatujuza kwamba Diamond amkumbuka Wema Sepetu kwa kibao cha Naanzaje.
Ni Diamond amkumbuka Wema Sepetu yo mrimbwende wa Kitanzania kwa kibao hicho cha Naanzaje. Matokeo, Stars ilitoka sare ya bao 1-1 na DRC Congo katika hiyo mechi ya awali. Kwa hiyo sasa tuweze kuona leo itakuwaje wakati wanajiandaa Stars kamili kuivaa Madagascar. Rais Samia naye kusimikiwa kuwa mtemi wa watemi. Rais Samia kusimikwa kuwa mtemi wa watemi. Ni aje ukizama ndani hiyo taarifa nayo unaipata kiundani zaidi. Naam, jamvi la habari mezani siku ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba CCM yatoa maagizo mazito kwa serikali, yaitaka kununua mahindi tani milioni 1 kuweka akiba ya chakula. Chongolo naye asema itasaidia kuondoa tatizo la soko na kupunguza makali ya ukame uliotabiriwa mwakani. Bila kusahau Wizara ya Fedha na Kilimo zatakiwa kukutana kuondoa changamoto bei ya mbolea. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema msajili kuwaweka meza moja polisi na vyama vya siasa. Huku nako Mbowe abwagwa tena ataka hakimu abadilishwe. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Stars Madagascar kupigwa bila mashabiki leo. Hiyo ni kisa janga la mlipuko wa COVID-19. Kocha Kim Poulsen aahidi kufanya vizuri dhidi ya wapinzani. Erasto Nyoni naye asema wako tayari kwa mchezo huo. Okay, Stars na Madagascar kupigwa bila mashabiki leo katika viwanja vya kwa Mkapa. Simba Sports Club nayo yasajili wachezaji 31 huko Kafu, bila kusahau wana masumbwi wa Tanzania huyo Mwakinyo atuma ujumbe wa shukrani kwa mashabiki. Okay, napendeza na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Hayo ndio magazeti nilikuta siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe ni 7 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Okay, bila kusahau asubuhi na mapema mubashara unakuwa unapata haya magazeti hapa hapa. Basi nawatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.